Hilda aweze kututambulisha.
Naam, asante sana Goodluck, na kama ambavyo umetanabaisha, tuko hapa na Iringamile Methusela ambaye ni afisa mpango wa taifa wa chanjo kutoka Wizara ya Afya. Pamoja naye tunaye Bonaventura Nestori ambaye ni afisa mpango wa taifa wa chanjo kutoka Wizara ya Afya. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, kubwa pia umuhimu ni kukuza uelewa hasa kwa jamii kuhusiana na ugonjwa huu wa polio. Hapa kwa Tanzania bado haupo, lakini tahadhari ni muhimu kuchukuliwa. Kwanza tufahamu ugonjwa huu wa polio ni ugonjwa wa namna gani?
Ugonjwa wa polio ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya aina ya polio, ambavyo virusi hivi huwa vinaingia mwilini na kushambulia mfumo wa neva, na vikishashambulia mfumo wa neva huwa vinaathiri ule mfumo na kusababisha kupooza. Na kupooza sana sana inasababisha kushindwa kufanya kazi mikono na miguu. Sana sana ni viungo hivyo ambavyo huwa vinashindwa kufanya kazi, vinapooza. Na dalili yake kubwa ni kupooza kwa ghafla. Yaani kama mtoto alikuwa mzima leo, kesho unashukia mikono au miguu haifanyi kazi, imelegea. Kwa hiyo huu ndio ugonjwa wa polio. Na jinsi unavyosambazwa, unasambazwa kutoka kwa mtu mmoja au mwingine, kwa mtu ambaye ana virusi vya polio akijisaidia na bahati mbaya kinyesi chake kikaingia katika mfumo wa maji au chakula. Kwa hiyo mtu mwingine akitumia kile chakula ambacho kimechafuliwa na kinyesi cha mgonjwa wa polio, kinasababisha ule mwingine akitumia tu akila chakula au yale maji, na yeye anakuwa ameambukizwa. Kwa hivyo ndivyo inaweza kusambaa kutoka kwa mtu mmoja au mwingine.
Sawa sawa. Na kunakuwa na dalili gani pia ambazo zinaambatana na hizo kwa mtu ambaye ameugua polio?
Dalili kubwa kama nilivyokwisha kusema ni kupooza kwa ghafla. Lakini mwanzo inaweza kutokea kuumwa kwa kichwa, kupata homa, maumivu ya misuli. Lakini dalili kubwa ambayo inatusaidia mara nyingi kutambua hii tuna lazima tuifuatilie kwa ukaribu ni ile kupoozwa kwa viungo vya mwili ambavyo ni mikono na miguu.
Ndio.
Na hii inaweza ikampata mtu wa umri wowote, sio?
Hii inaweza kumpata mtu wa umri wowote, lakini hasa ni watoto chini ya miaka 5 ndio huwa wanaathirika zaidi. Kwa nini watoto wa chini ya umri wa miaka 5 wanaathirika zaidi? Ile ni kwa sababu watoto mara nyingi kinga zao za mwili huwa dhaifu, zinakuwa si nzuri zaidi kama za mtu mzima. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi watoto wanapatwa haraka. Na pia hata watoto kupata kula chakula chenye chakula au maji yenye vinyesi ni rahisi kwa sababu wanacheza cheza nini. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana inaathiri watoto wa chini ya umri wa miaka 5 sana.
Bwana Ventura, tueleze sasa kuhusiana na hii kampeni ya chanjo ya polio.
Naam. Asante. Kitaifa Tanzania pamoja na nchi nyingine ambazo zinatuzunguka, nchi ya Malawi, nchi ya Zambia, Msumbiji pamoja na Zambia, tunatakiwa kufanya kampeni kwa ajili ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya polio, ambapo tulifanya kama Tanzania tulifanya kwa awamu ya kwanza mwezi wa tatu, ambapo mikoa minne ya kusini inayopakana na nchi ya Malawi ilifanya kampeni ya raundi ya kwanza, mikoa ya Ruvuma, Mbeya, Njombe pamoja na Songwe ilifanya hii kampeni. Sasa tunakwenda kwenye awamu ya pili ya kampeni hii ambapo mikoa yote Tanzania itashiriki kwenye kampeni hii. Na kampeni hii imepangwa kufanyika kuanzia tarehe 18 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 ili kuweza kuwafikia watoto wote hapa nchini. Kwa hiyo hiyo ndio mtazamo ambao serikali ya Tanzania pamoja na hizi nchi nyingine inapanga kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa huu.
Na tueleze sasa utaratibu ambao utakuwa unatumika kutoa hiyo chanjo.
Asante ndugu mtangazaji. Utaratibu ambao utatumika kwa ajili ya hii kampeni ni kwamba kuna timu mbalimbali za watoa huduma tayari zimepangwa kwenye kila mkoa na kila halmashauri. Na timu hizi ambazo zinahusisha watu watatu, wataalamu mmoja atakuwa ni mtoa huduma za chanjo ambao ni mhudumu wa afya, lakini pia kutakuwa na mtu ambaye anachukua taarifa pamoja na mtu ambaye anafanya uhamasishaji. Kwa hiyo hii timu ikiongozwa na timu za usimamizi wa huduma za afya kwenye ngazi ya halmashauri zitatembea kwenye maeneo yote ya nchi yetu, hasa kwenye kwenda nyumba kwa nyumba, ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto wengi zaidi wanafikiwa na hii huduma ya chanjo. Naam.
Tarehe 18 mpaka 21, hii ni kwa nchi nzima?
Ndio. Hii ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunapenda kuchukua fursa hii kuwaambia wananchi ambao ni wazazi na walezi wa watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 waweze kujitokeza pamoja na kuwapeleka watoto au kuwatoa watoto kwa ajili ya huduma hii ya chanjo ambayo itafanyika nchi nzima.
Na hii itatofautiana vipi na ule utaratibu wa kawaida ambao upo wa kutoa chanjo ya polio?
Nashukuru. Katika utaratibu wa kawaida wa kutoa huduma za chanjo hapa nchini, chanjo ya polio pia inatolewa. Kwa hiyo chanjo hii sio kwamba ni chanjo ngeni ambayo labda ni chanjo mpya, hapana.
Ndio.
Chanjo ni ya kawaida kabisa huwa tunaitoa, lakini kwa kuwa kumejitokeza tatizo hili la mgonjwa wa polio kwenye nchi jirani, kwa hiyo ni maelekezo ambayo nchi zimeridhia kwamba kwa kuwa kuna viwango duni vya uchanjaji katika maeneo mbalimbali, sasa ni wakati ambapo sisi kama nchi na sisi tuweze kutoka na kwenda kutoa hizi huduma kwenye jamii. Kwa hiyo sio kwamba ni chanjo mpya, ni chanjo ile ya kawaida. Sema sasa tunakwenda kuhakikisha kwamba kila mtoto, maana kama ni nyumba kwa nyumba, maana yake hakuna mtoto ambaye atakayeachwa. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba watoto wote wamepata dozi hizi za chanjo ambazo walitakiwa kuzipata. Na pengine niseme tu, inawezekana pengine mtoto alikuwa amepata chanjo awali ya polio, lakini kwa sababu tunaenda kwenye kampeni, kwa hiyo watoto wale wote pia watatakiwa wapate chanjo, watapata tena.
Atapata tena.
Na hii haina madhara yoyote, haina shida yoyote kiafya kwa mtoto.
Haina shida kurudia chanjo.
Kwa hiyo tunapenda kuwasisitiza wazazi waendelee kujitokeza, wawalete watoto kwa tarehe 18 mpaka tarehe 21 ili waweze kupatiwa hiyo huduma ya chanjo.
Tafadhali rudia tena hapo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa kila mtoto atafikiwa, sio? Mpango tunatarajia.
Tunatarajia na tungependa kama nchi kwamba kila mtoto aweze kufikiwa, kwa sababu unavyokuwa na watoto wengi hawajafikiwa na huduma za chanjo, ndio unatengeneza hatari ya vile virusi vikijitokeza kwenye jamii, then wale watoto ambao watakuwa hawajapata chanjo au kinga kamili waweze kupata ule ugonjwa. Kwa mfano, huyu mgonjwa aliyejitokeza katika nchi ya Malawi, yeye ilikuja kubainika kwamba yule mtoto alipata dozi moja tu ya chanjo, hakukamilisha dozi zote za chanjo.
Kuna maandalizi yoyote pengine ambayo yanahitajika kufanyika?
Asante ndugu mtangazaji, asante Hilda. Ni kwamba mpaka tunakwenda kwenye kampeni hii kuna shughuli mbalimbali ambazo zimeshafanyika ikiwa ni maandalizi kuelekea kwenye kampeni. Kuna mafunzo ya watu wa huduma yameshafanyika, kuna uhamasishaji ambao ulishafanyika kwa mara ya kwanza, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye vyombo vya habari ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia kuna kamati za afya ya jamii katika ngazi ya mikoa, ngazi ya halmashauri, ngazi za mitaa na vijiji, na hizi zinaendelea kufanya uhamasishaji. Na kama nilivyosema, katika wale watatu, timu ya watu watatu, kuna pia mhamasishaji ambaye naye atakuwa anatangulia kwa ajili ya kutoa uhamasishaji kwenye yale maeneo ya vijiji na mitaa na vitongoji ili kuweza kufikisha taarifa kwa watu wengi zaidi.
Iringamile, upo umuhimu mkubwa wa kuchukua chanjo hii. Athari kwa faida ya yule ambaye anatufuatilia za polio ni zipi?
Athari za ugonjwa wa polio kama nilivyokwisha kusema ni kupooza. Ukipooza miguu, mikono, ina maana unapata ulemavu. Utatengeneza jamii yenye watu wenye ulemavu wasioweza kufanya kazi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo ina maana tutaathiri jamii yetu kwa kuwa na kundi kubwa la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ili kuzuia tuwe na jamii yenye afya nzuri, ndio maana tunatakiwa kuwapa watoto chanjo ya polio ili iweze kuwazuia wasipate ule ulemavu.
Haule, kabla tumaliza kwa maneno machache basi utumie nafasi hiyo kuhamasisha watu kujitokeza na kuwaunga mkono katika zoezi hili muhimu la kulinda afya za watu. Karibu sana.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa wizara pamoja na serikali kwa ujumla kuweza kuwahamasisha wazazi na walezi wote hapa nchini kuweza kuwaleta watoto wao kwa tarehe 18 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5 waweze kupatiwa huduma za chanjo. Na kama nilivyosema pale awali, tungependa watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 waweze kupata huduma za chanjo ili tuweze kuwa na taifa ambalo limekingwa, na kuhakikisha kwamba tunakuwa na wananchi ambao wana afya na wanaweza kuwa na uzalishaji mzuri wa rasilimali kwenye nchi yetu na kuweza kuchangia kwenye uchumi wa jumla wa nchi.
Naam, shukrani sana.
Asante.
Asanteni sana na kila la heri pia katika
Naam, asante sana.
Nashukuru sana.
kulikamilisha hilo.
Asante sana
Asante sana.
Naam.
ndugu mtangazaji.
Asante.
Naam, shukran sana na karibuni tena wakati mwingine. Swala la elimu hasa kuhusiana na magonjwa mbalimbali likiwa ni jambo la msingi kufahamu. Tunahitimisha hivi.